Tuko jijini Johannesburg katika eneo la Orange Grove ambako kuna eneo wanapatikana Watanzania ambao wamekuja kutafuta maisha hapa nchini Afrika Kusini, na sisi tumefika kuwatembelea kutaka kujua mawili matatu na hasa kuhusiana na mpira wa Tanzania, kwa sababu wanaendelea kufuatilia mpira wa Bongo kwa sababu wanasema nyumbani ni nyumbani tu. Mimi nitawapa nafasi mjitambulishe. Mimi naitwa Saleh Ali Jembe, nafanya kazi Global TV Online. Niko katika kampuni ya Global Publishers ambayo iko ndani ya Global Group. Raha ya mpira wanasema iwe na mashabiki, na nyinyi mko mbali na nyumbani kidogo. Labda nataka kujua kama mnaufuatilia mpira wa Tanzania, mnajua nini kinachoendelea nyumbani, na kama mnafuatilia mnatumia nyenzo zipi ili kujua kule kinachoendelea nyumbani. Taanza hivi, labda utajitambulisha jina hapa tuanzie hapa. Hapa ndio kwa mwenyewe. Okay.
Bwana, mimi naitwa Credo.
Credo
Ya kama watu wengi sana wamezoea kuniita Credo Mwaipopo.
Mwaipopo.
Ya.
Mimi nilicheza na Credo, yeye akiwa ni mi kapteni wake, wakati tunacheza timu moja ya Kinondoni pale, lakini baadaye mwenzangu aliendelea na mpira na mimi nikaendelea, nimeibukia huko. Kwa hiyo ni Credo Mwaipopo Remix.
No, remix because he give me the nickname.
All right.
Ya kwa sababu ni wajina wangu.
Sawa.
Credo, yani real Credo. Lakini wakaniambia kuniita Credo Mwaipopo, na kipindi hiko nikawa nacheza pale mpira, nicheza hadi na Shua Boy.
Wakuongezea Mwaipopo ya. Okay.
Umeona bwana, Salumu Abubakari, unaona bwana.
Salum Abubakar. Na sasa wewe unashabikia timu gani kwa Tanzania?
Kwa Tanzania bwana, mimi nipo timu yetu ya majanga bwana, Yanga bwana. Ya Mwinyi Zahera bwana, ndio hivyo.
Na Zahera ndio kashaondoka.
Timu ya wananchi baba.
Sawa sawa. Hapa bro.
Hapa mimi naitwa Juma Athmani Mbomu.
Okay, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki damu wa Simba.
Simba damu.
Yeah.
Kwa hiyo wewe una upinzani na Credo.
Mimi na upinzani na Credo.
Safi kabisa. Brother hapa.
Mi jina langu Musa Idi.
Naam.
Musa Idi, na timu yangu nayo support kwa sasa ni Simba.
Ndio. Okay, tumepata Simba wawili, Yanga mmoja, Credo hapa.
Kwa jina naitwa Omari au Omi.
Omi.
Ya, mimi timu yangu ni Yanga na upande wa music nipo upande wa Konde Gang.
Konde Gang.
Ya Harmonize.
Umehama Wasafi.
Si unajua changamoto, kwa sababu kila kitu lazima pawe na changamoto, hata mpira lazima pawe na changamoto.
Okay.
Bila Simba pasingekuwa Yanga na bila Diamond isingekuwa Harmonize.
Inawezekana bila Harmonize ingekuwepo labda Alikiba.
Unajua sasa katika kila kitu juu ya Alikiba naona kama amesizi kidogo. Unaona
Kwa hiyo unaona sasa hivi Konde Gang ndio itaweza kupambana na Wasafi.
sana sana sana. Kama nyimbo ya Uno umeona ndani ya wiki moja video imefika view view milioni 1 kwa ndani ya wiki moja.
Okay, sasa hii nafikiri tutarudi baadaye. Tuendelee na Simba na Yanga afu tutakurudisha kwako. Kaka.
Ya, kwa mimi kwa jina naitwa King Kola. Kwa jina halisi naitwa Kabwe Sudi.
Na shabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa timu ya Simba.
Okay.
Ya.
Safi sana. Kijana Kola.
Ya, naitwa Richard Innocent.
Okay.
My nickname is Deben Natali. Mimi ni mshabiki damu wa Simba.
Nyama.
Yaani mnyama mwenyewe.
Basi sawa sawa, labda mimi nianze na Credo hapa. Bana.
Hey.
Huyu niona anapiga kazi kidogo ndio baka.
Ah, okay.
Yes bro, niambie.
Swali tu mambo yanasemaje?
Mambo poa kabisa. Wewe labda kwa majina yako?
Mimi naitwa Bakari Mauridi.
Ndio.
Mimi kwa Tanzania pale na support timu ya wananchi Young Africans.
Yanga.
Yeah.
Mmemtimua kocha.
Tumemtimua kocha kutegemeana na wasajili wachezaji alivyowachukua kwamba atapambana nao kimataifa, lakini hivi sasa tunatolewa katika mashindano ya kimataifa. Sasa yani ndio maana tumemwambia kwamba apumzike, labda tutafute kocha mwingine anaweza kuja kutusaidia kwa mwakani.
Lakini wewe unafikiri Yanga ilisajili wachezaji ambao walikuwa wanaweza kushindana mfano na timu kama Zesco, ukiachana na Township Rollers ambao mliitoa, unaweza ukasema pia mliitoa kama vile katika ile hali ya kubahatisha fulani hivi. Ulikuwa unafikiri timu ilikuwa na uwezo mzuri kiasi cha kusema kwamba Zahera hawezi?
Kutegemeana na Zahera jinsi wachezaji alivyowachukua, kwa mimi nilikuwa naona kwamba Tunaweza kupambana kwa wachezaji jinsi walivyokuwa pale, kwa sababu wachezaji wengi wa kimataifa aliwaleta pale, lakini kuna baadhi ya wachezaji alikuwa watumii na alivyodai yeye kwamba kutegemeana na situation kwamba barua hazijaenda, kama mshambuliaji huyu nani hajaweza kupata nafasi.
Molinga.
Mulenga ya hajaweza kupata nafasi ya kucheza mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ilikuwa mojawapo ya kuwa sisi kuwa down, kutuweka down.
Kuna Yanga mwingine anaweza kawa anaungana naye au ana maoni tofauti kuhusiana na ishu ya Zahera kuondolewa kwa sababu ya uwezo.
Zahera yeye mwenyewe alisajili akasema wachezaji wa kimataifa. End of the day anakuambia ni wachezaji wa ligi. How come?
Alikuwa anamaanisha kwamba wakati wanasajili Yanga haikuwa na nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa, lakini baada ya Simba kufanya vizuri Tanzania ikaongeza nafasi na Yanga ikawa imewekwa pale. Kwa hiyo ikawa ni kitu kama kimewashtua kidogo hao.
Akijawashtua kwa sababu ni tayari, kwa maana alikuwa tayari ana distance ya kufanya usajili unaoeleweka. Unaona bwana. Alafu end of the day unatuambia wananchi hawa wachezaji ni wa ndani.
Lakini hata hivyo ukiangalia imetolewa, Yanga imetolewa na Pyramid ya Misri. Yani ni kweli mnaweza mkamfukuza kocha kwa kutolewa na Pyramids?
Yeah. Tunaweza tukamfukuza. Na tushamfukuza, sio tunaweza, tushafanya. Kwa maana tunaweza ikiwa bado, ila tushafanya kile kitendo.
Konde Gang. Wewe unasemaje kuhusiana?
Kwa kifupi bwana kaka, kwa mpira wa Tanzania kwa sisi kwanza bado umeona kushindana na Waarabu, unaona wenzetu kwanza kwa upande wa soka wameendelea, wametutangulia. Umeona? Kwa mtazamo wangu mimi kwanza inabidi kwanza team kikosi kile, hakuna kikosi kinaweza kikacheza kwa msimu mmoja afu kikafanya vizuri. Umeona? Kwa mfano mimi nakumbuka hata Ferguson katika history nimesoma alivyopewa timu ya Manchester, alifanya misimu 7 hajapata kikombe hata cha mbuzi. Umeona? Sasa kwa upande wa Zahera kwanza alikuwa na mapenzi na timu. Umeona? Alikuwa anajitolea. Sisi tunafuatilia huku.
Okay, unajua sisi tuna panic kutegemeana na wenzetu kama makastoma wakija hapa wanakuja kukata. Sasa wakija kukata hapa wanatuambia kuhusu una klabu ambayo wewe kwenye nchi yako kama Tanzania ambayo inashiriki klabu bingwa. Nasema ya ipo Yanga Africa. Umeona kuna Wakongo wanakuja hapo wanasema si unajua sisi TP Mazembe nini, umeona? Si vita. Kwa hiyo sisi tunakuwa na sisi tunapata monkali kwa sababu timu yangu kama Yanga Africa na mimi nataka kipindi fulani kuna ilienda Morocco na mimi nilikuwa na paka tumetolewa kwa mapenati, hapa pote nilikuwa nashangilia, umeona. Kwa hiyo ile monkali. Sasa kipindi hiki unakuta mzunguko wa kwanza wa pili tunakuja tunatolewa. Kwa kweli hawa makocha mimi mwenyewe nimeunga mkono Zahera tu kwa aondoke.
Sasa labda baada ya kuondoka Zahera unafikiri Yanga inatakiwa ifanye nini ili iwe kama ambavyo unataka wewe na ikiwezekana kuwa mwakilishi mzuri kwa Watanzania?
Nadhani kwamba Yanga inatakiwa kwa hivi sasa viongozi wakae chini na kujipanga, tutafute kocha mzuri kwa msimu unaokuja. Kuna baadhi ya wachezaji pale ambao hawastahili hata kucheza ligi za ya kimataifa, klabu bingwa. Umeona? Kwa hiyo kikubwa ni kusajili. Kama umeona kama wenzetu Simba wenzetu kuna huyu Kagere. Kagere ni striker mzuri, kila siku anatikisa nyavu pale. Kwa na sisi tutafute wa striker kama vile ambao wanaweza kutikisa nyavu.
Lakini Simba wana Kagere kwenye ligi wamefungwa, wametoa sare, lakini pia walitolewa na UD Songo na Kagere akiwepo.
Ile sio sababu, lakini wana timu nzuri. Kuna mdogo wangu mimi katoka Tanzania juzi, kaniambia sisi timu yetu bado haina midfield wazuri, haina washambuliaji wazuri. Umeona? Lakini hawa Simba wamejiandaa, sema wametolewa mpira, ni hali ya mpira. Hata Barcelona walitolewa ni wazuri, walitolewa na Roma, walitolewa na nani, ni wazuri. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo Simba ni wazuri kuliko hata sisi ukilinganisha. Kwa hiyo kikubwa ni sisi kujipanga, tutafute kocha mzuri. Tumpe muda kwanza huyu kocha, huyu alioko msaidizi, huyu ameingia, tumwangalie siku mbili tatu hizi tukiwa tunatafuta makocha. Maana mpira hivi sasa ni hela ndugu yangu.
Sasa labda Mwaipopo Credo unaunga vipi mkono maoni ya huyu bwana?
Mimi namuunga mkono yani kwa alichokiongea, yani tuko pamoja. Alafu kingine kama kingine, yani soka kama la Tanzania kwa kweli, hata Simba ilivyochukua ubingwa Yaani ukiangalia sana mimi kwa sijaupendelea yani. Yaani sijapenda, yani kwa haina fair. Kutokana na uwezekani wewe ukawa na vipolo 6 ambayo mashindano unacheza wewe na mwenzako Mamelodi anacheza, Mamelodi ana vipolo viwili.
Yanga sasa hivi ana viporo 4.
Hivyo vipolo vinne yani wapo wana cover. Lakini kwamba miundombinu ya soka ya Tanzania ndio maana tunarudi pale pale bado haiko sawa.
Kwa hiyo viporo vipunguzwe.
Vipolo vipunguzwe kwa sababu huko hata Mamelodi yupo kwenye mashindano ya nje, lakini utamkuta na vipolo viwili kutokana wana balance. Bwana leo unacheza, yani hataki wampe long, hamna kitu cha namna hiyo. Unaona kwenye mpira hata yenyewe huko wenyewe Ulaya huko wenyewe huwezi ukasikia Manchester na vipolo vitano au vinne. Visikia kipolo sasa vimezidi sana viwili.
Umemsikia kuhusiana na viporo. Simba walikuwa na 6 kipindi kile, Yanga wana 4 kipindi hiki. Labda na wewe tukianzia hapo hapo unazungumziaje kwanza kuhusu viporo?
Kwenye swala la vipolo naona wenzetu kwenye upangaji wanajitahidi sana. Ukiangalia kama ligi zingine zote duniani kama Uingereza wanajitahidi kubalance kwa sababu michuano ni mingi. Kwa hiyo wanatakiwa wanavyopanga, wanapanga wanaangalia na baadhi ya mechi zingine za nyuma. Kwa hiyo wasipange mpaka ikafika kipindi mtu ana mechi 3, 4, 5 zote vipolo, hiyo inakuwa haiwezekani. At least kipolo inakuwa ni kimoja viwili ili ilete ushindani na wale wengine waliokuwa wanacheza ligi za nyumbani. Kwa hiyo wasiwe na bezi sana kwa sababu wanacheza mashindano ya nje, basi wawe na vipolo vingi. Inakuwa ligi haina motisha kidogo.
Kwa kifupi hapa mtakuwa mnazungumzia upangaji ratiba ambao unakuwa niseme ni wa kitaalamu zaidi, kwa sababu kwetu kuna shida moja kwamba wanapanga ratiba alafu baadaye unakuja kusikia kuna michuano ya kimataifa, wakati ile michuano ya kimataifa ratiba inakuwepo wakati wote. Ni swala la wewe kuingiza vitu vyako pale kwenye hiyo michuano ya kimataifa. Labda wewe toka umekuja haujazungumza lolote kuhusiana na Simba. Simba kocha mzuri, wachezaji wazuri, mishahara kwa wakati, lakini mwendo kwenye ligi kuu Tanzania bara baada ya kumetoka kwenye michuano ya kimataifa inaonekana kuwa ni mwendo wa kusuasua. Labda unafikiri shida ni nini?
Kwa mimi upande wangu naona tumezungumzia kuna mechi kama tatu za nyuma Simba una kadraw, kashinda na kaluzi mechi moja. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona bado wana nafasi ili waongeze kasi na wafanye mazoezi kwa bidii, kwa sababu kufungwa ni moja ya mchezo. Lakini tunavyosema tunataka tuchukue ubingwa, kwa sababu timu inavyoundwa lazima kuwe na unavyounda timu unataka upate mafanikio. Kwa hiyo mafanikio hayaji bila kujituma. Kwa hiyo wachezaji wa Simba naomba waongeze nguvu na kasi zaidi ili wafanye vizuri zaidi.
Na unafikiri labda kwa mwendo wanaokwenda nao Simba huu kuna nafasi ya kutetea ubingwa tena?
Ya, nafasi bado ipo, muda upo, nafasi ipo. Ni kama nilivyoongea, wanatakiwa waongeze bidii, wajitolee, jihadi, kwa sababu ukinapofanya kitu kwa jihadi basi kidogo inakuwa afadhali, wasiluzi sana.
Labda kwa nyinyi mlio Afrika Kusini hapa, watu wa Tanzania ukianzia wachezaji, makocha na hata mashabiki, nini wanaweza wakajifunza kwenu ambacho mmekiona ni tofauti Simba wanakifanya au Yanga? Wewe uko huku leo ukiwaangalia unashangaa, unaona kama vile kidogo kuna kitu kimepungua wao, kwa sababu wako ndani ya Tanzania wanaweza kuwa hawajui.
Kwa kweli ninazungumza ni kweli, na nikichunguza kama maplayer wa timu ya Yanga aidha Simba ni bora zaidi wa kwanza mazoezi na kujituma. Tukiangalia mfano Bwana Samatta mahali alipo kwa sasa amejituma, na mpira ule sio kwa sababu ameutoa Tanzania, hapana, ni kasi na bidii. Na sahii huenda kwa sahii iko Genk Ubelgiji, kesho unaweza kusikia iko zake hata Uingereza. Amejituma. Sasa na maplayer wenzangu ambao wako Tanzania, kati ya maplayer wako katika timu ya Yanga aidha Simba, mpira wao upe kipaji, wajitume na wafocus sana, na ikiwezekana wawe na ija ya kusema mimi mpira wangu inabidi nicheze mpaka nikacheze Ulaya, sio mpira uishie Tanzania. Na player kama michuano ya Afrika, timu za Arabu zinajitahidi na zinachukua kombe kutokana na maplayer wao wanacheza Ulaya na wanakuja kusaidia nchi zao. Sasa na baadhi ya maplayer wako Tanzania katika timu tofauti pale, jumla wajitume ili ikiwezekana wakachote ujuzi huko Ulaya, ikiwezekana waje na kasi mpya ili waweze kusaidia maplayer wenzao ambao hawakupata fursa kucheza Ulaya.
Labda wachezaji wa South Africa wanaocheza ligi hapo, unafikiri Wanawazidi nini wachezaji wanaocheza ligi kuu Tanzania bara?
Wachezaji wa hapa wanajituma, wanatumia nguvu, juhudi nyingi tofauti na kule nyumbani. Kwa sababu kule nyumbani mtu akionekana yeye kama star anajiona tayari yeye ameshafika. Sawa, anajiona yeye ni star mkubwa tofauti na hapa. Hapa timu ndogo wala timu kubwa ni kama Uingereza. Timu ndogo inaweza ikamfunga Mamelodi, Kaizer Chiefs, Pirate. Kwa hiyo ni juhudi inatakiwa.
Okay. Mwaipopo, ulimsikia huyu bwana alisema nafasi ya kutetea ubingwa ipo kwa Simba. Wewe mwenyewe umeshamfukuza kocha. Ukiachana na hivyo, kocha amekuja Mkwasa, alikuwepo, sio mgeni tena Yanga. Una matumaini yoyote ya kutetea ubingwa, yani ya kurudi ukachukua ubingwa na kushiriki michuano ya kimataifa, au 2019-20 yenyewe ndio imepita hivyo hivyo kavu kavu?
Yaani hapo bwana kaka mimi nimekuelewa. Sasa huyo alichokiongea kwamba Simba ana uwezo wa kutetea ubingwa, ni kweli Simba ana uwezo hadi kwa hivi sasa, simpingi na kubaliana nayo kisoka. Unaona bwana, na kama Yanga wameshuka chini sana. Umeona bwana, na tunabidi sasa tutumie nguvu tu fight turudi kwenye top. Unaona? Kwa sababu hadi sasa tumeshuka kiuchezaji, kwenye kila kitu.
Unafikiri Mkwasa anaweza kuwainua?
Mkwasa anaweza kuwainua atavowapush wachezaji wake, kwa sababu hata wachezaji nao wanahitaji ule uwezo wa kocha unavowapush. Unaona? Na wachezaji wanahamasisha, wanahamasika, wanaona bwana, mbona Mkwasa anatuambia tufanyeni bwana. Unaona, tusije tukachekwa hapa na wenzetu wa Msimbazi ngao wanatuita vyura bwana. Unaona bwana. Kwa hiyo yani mpira kwanza bwana unahitaji kwanza upambane. Mpira ni roho mbaya, yani kwa kwanza nakwambia mpira kwanza ni roho mbaya. Ukisha kuamua wewe unakuwa ni mtu mwingine. Ila ukitoka pale ni fair play. Unaona? Yani kwamba wao wajua wanapoenda kwenye mechi, wao wanajua sisi tunaenda kupambana. Unaona bwana. Lakini hata kama ukizungumzia sana upande wa midfield bwana, Yanga bado kwa kweli bado, yani bado. Sababu nilikuwepo Bongo na nikaona mechi za Yanga bado midfield Mkwasa akae aangalie upande wa midfield, kama wewe Balinya ni mchezaji mzuri, ni striker mzuri, hamtafutie midfield wa kumpikia. Kama Kagere ni mzuri lakini anatafutiwa, anapikiwa. Akiona nyavu kweli ana urafiki na magoli bwana.
Lakini pale mna Tshishimbi, mna Makame, mna Bui yuko pale, yani mna wachezaji wa kutosha. Shida ni nini pale?
Ndio maana nikasemaje, kama Yanga kama Yanga pale midfield bado, kama Faisal Toto ni mzuri lakini power hana. Kwa lazima mtafutie midfield ambazo wanazijua za power za kumkabia. Kweli Faisal Toto anapiga pasi vizuri nini, unaona bwana.
Lakini una huyo Makame Bui yuko vizuri, ana nguvu.
Nguvu zake sio za wewe, nguvu zake zinamsaidia yeye, sio zinasaidia timu. Maana ukisema zinasaidia timu, kwa sababu hata ligi ya ndani, wachezaji ligi ya ndani ile bado yani kwa Yanga inamsumbua. Sio nje tu, bado tu mule ndani inamsumbua. Unaona bwana.
Kwa ushauri wako kwenye usajili, labda dirisha likifunguliwa Yanga waanze kusajili watu wa aina gani?
Angalia pale midfield. Unaweza ukawa na midfield wana nguvu, lakini midfield wana akili. Unaona bwana, sio nguvu tu. Basi nguvu tungeenda kumchukua John Cena acheze pale. Ndio maana ukaambiwa nguvu, lakini wachezaji midfield zina akili. Ndio maana nguvu yani. Zinatumia nguvu, zinatumia akili. Sasa Faisal Toto ana akili ya kuchezea mpira ila hana akili ya nguvu. Ndio maana ukimpa mkono kule mchezaji ana supu kama mimi bwana. Wewe mchezaji bwana.
Labda kwa kumalizia sasa, wakati tunakwenda kumalizia, mimi nitaka nijue na nyie mnapokuwa huku, ukiacha na nyumbani kule Tanzania Simba na Yanga, mna timu zenu na nyinyi mmegawanyika, labda Kaizer Chiefs, huyu Orlando, huyu nani, na mnakuwa mna timu zenu na nyinyi tena huko. Kama mzee, timu gani labda yako?
Bwana, mimi nipo Jangwani.
Kule Dar es Salaam Jangwani, Afrika Kusini
Nipo Kaizer Chiefs.
Kaizer Chiefs. Bravo.
Amakhosi.
Mi timu yangu kwa kweli ni Kaizer Chiefs.
Pirate.
Wewe kama kawaida wenyewe wanamjua chifu.
Sababu ya jezi.
Ni chifu.
Kaizer Chiefs.
Orlando Pirates.
Pale.
Kaizer Chiefs.
Sasa kimenishangaza kitu kimoja. Mbona hakuna Mamelodi? Yaani kama mmechukua utamaduni wa Simba na Yanga.
Kwa sababu labda jinsi nilivyoingia hapa ni timu ambayo ilinipendeza. Kabla Chiefs ilikuwa nani, Mamelodi Sundowns ilikuwa bado haijaanza kuinuka. Kwa hiyo nilivyoingia hapa bado ilikuwa Iko chini, timu zilikuwa zinawika sana, ilikuwa ni Mamelodi Sundowns, Pirates and Kaizer Chiefs.
Kipindi cha kina Shabalala na Teko Modise, si ndio?
Yeah, kipindi cha yes. Yeah, kwa hiyo nikawa nimeona hii ni bora zaidi.
Kwa kweli nikichunguza timu ya Kaizer Chiefs kwa muda huyu ni timu ambayo iko makini sana na wanawini sana, na mi huwa napendelea timu hii inawini. Timu ambayo ina lose huwa siipendelei sana.
Mamelodi wako vizuri.
Mamelodi wako poa, lakini kiangalia Kaizer Chiefs juzi kati walikutana, Kaizer Chiefs kafunga na siku mbili zimeisha tena Kaizer Chiefs kacheza na Pirates, Kaizer Chiefs kafunga. Kaizer Chiefs iko poa tu, ndio maana naisupport na nitazidi kuisupport kwa muda huyu.
Tuishie hapa na niseme nawashukuru sana Watanzania ambao wamekuja kutafuta maisha hapa nchini Afrika Kusini, lakini bado wameendelea kufuatilia mpira wa nyumbani Tanzania, na kama ulivyosikia maoni yao, naamini kabisa kwa wewe mtazamaji wa Global TV Online utayafanyia kazi na kujifunza, lakini pia kuyafanyia kazi kwa maana ya kubadilika, kwa sababu hawa wanaokuwa huku nje wanaona tofauti na sisi tulio ndani. Wanaweza kutupa changamoto kuliko tunavyopeana sisi ambao tumebaki pale nyumbani, kwa sababu tunaona tuko sawa, kumbe kuna vitu ambavyo tumekosea. Kwa hiyo ni maoni mazuri yanapaswa kufanyiwa kazi. Mimi mtangazaji wako Saleh Ali Jembe kutoka jijini Johannesburg.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.